Shalom shalom. Kuwajia live moja kwa moja ni kutoka Lango la Baraka, madhabahu namba 1 ya LBC Lango la Baraka, Nabii wa Ishara Tanzania, Tanga City. Salamu zenu kote Tanzania na mataifa mengine mnaotufuatilia, na wakati huu tunawaletea tukio la live la mgeni mwingine tena baada ya watu tuliobatiza wawili. Mlipata kujua namna ambavyo binti mmoja aliyekuwa anatumikishwa kwenye uchawi na mama mmoja aliyekuwa kwenye uganga ambaye tumebatiza jana, mmeona live. Lakini leo tena tumepata mwingine ambaye amekuja kukabidhi vitu vyake vyote hapa, na mimi nikaona tusiache kuweka kumbukumbu vizuri. Nimeona kwamba tuweze kuchukua haya matukio, na wakati mtangazaji wetu akija kutukaribisha kuungana nanyi kwa ajili ya kutusikiliza tunapokwenda kuyanena haya. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, tunakukaribisha katika peji yetu hii ya Facebook na YouTube, tukiwa live kutoka kwenye Facebook, lakini watu wa YouTube watatupata baada ya tukio hili. Basi mtazame mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na nimwachie mtangazaji wakati tunakwenda kufanya mahojiano na huyu mgeni aliyekuja kwa muda mfupi hapa. Wakaribisha watu. Kisha utasema.
Nikukaribishe popote pale ulipo, karibu katika peji ya Nabii wa Ishara. Na sasa hivi tunakwenda kwenye tukio ambalo la mahojiano kwa mtu ambaye amekuja kusalimisha vitu mahali hapa, vitu vya kiganga amevileta ili ampokee Yesu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo karibu tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hichi. Karibu sana.
Yeah, irudishe kawaida sasa. Haikuwa vizuri. Kwa sawa? Shalom shalom. Ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wako Nabii wa Ishara Tanzania kutoka mataifa yote, na leo nikiwa katika kumalizia zoezi la kugawa zawadi kwa watu wasiojiweza. Wakati najiandaa kwenda sehemu ya pili maili 5 kutoka hapa, ghafla nimepata mtu mgeni hapa ambaye mchungaji ambaye nimemwacha hapa na nabii Junior Prophet aliyoko hapa, akaniambia, mtumishi wa Mungu nabii, kuna mtu anahitaji kukabidhi vifaa vyake ambavyo alipewa kufanya navyo kazi. Kwa sababu hiyo, kabla ya kuviunguza, mara nyingi tumekuwa tukichoma vitu kama hivi bila kuchukua kumbukumbu, lakini leo tumeona tuchukue kumbukumbu rasmi ili muone kwamba hatufanyi viigizo, tunafanya vitu halisi. Uliona yule binti, uliona yule mama ambaye alikuwa anashuhudia aliyekuwa akifanya kazi za uganga na kukamata wachawi ambaye nimembatiza jana. Kwa sababu hiyo, moja kwa moja ninakwenda kumhoji kwa muda mfupi anielezee mambo muhimu tu ya nitakayomuuliza ili tuweze kujua tunapokwenda kuteketeza. Tumeweka tayari vitu, tumeshaviangamiza katika ulimwengu wa roho, tumevitisha chini ya Jehova Mungu wetu tunaomtumikia, lakini sasa nimetaka nimhoji ili kuweza kujua inakuwaje mpaka mtu anakuja kupewa vitu kama hivi. Maanake kuna historia ndogo hapo ipo. Kwa hiyo karibu, jina lako nani?
Jina langu naitwa Nicholas.
Sauti kidogo, Nicholas. Jina lake anasema anaitwa Nicholas, sauti iko chini kidogo.
Ndio, nakusikia.
Nilikuwa naomba sasa uelezee hivi vitu umevipataje?
Hivi vitu nimetengeneza mwenyewe.
Ulitengeneza mwenyewe? Ulianzaje kutengeneza? Sasa mimi nilikuwa nafikiria amekabidhiwa, kumbe ametengeneza mwenyewe. Ehe, ilikuwa kwaje? Yaani ilianzaje?
Chanzo kikubwa ni majini.
Chanzo ni majini. Wewe asili yako Muislamu, Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Asili yako ni Muislamu.
Ni Muislamu kabisa.
Jina la Nicholas ulipata wapi?
Jina la Nicholas ni upande wa mama yangu.
Upande wa mama.
Mama alikuwa anafaa kubadili jina baada ya kuolewa.
Aha. Sawa. Ulitengeneza mwenyewe. Ilianzaje mpaka ukatengeneza?
Hii moja nimekabidhiwa. Hii hapa.
Hiyo anasema amekabidhiwa.
Hii nimetengeneza mwenyewe.
Hiyo ametengeneza mwenyewe.
Hii nayo nimetengeneza mwenyewe.
Na hiyo ametengeneza mwenyewe. Haya, sasa baada ya kutengeneza ulifanyia kazi yote?
Hapana, sijawahi kufanyia kazi.
Hujawahi kufanyia kazi? Kama
Ila kazi nilizokuwa nafanya labda ni kujitibu mimi mwenyewe.
ulikuwa unajitibu mwenyewe. Okay.
Sawa, baada ya kuwa unajitibu mwenyewe kupitia hivyo, umesema chanzo ni majini. Wapendwa, wamesikiliza watu wote mnaotazama kwamba chanzo ni majini. Kwa hiyo chanzo cha uovu wote huwa ni mashetani ambao amegawanyika katika makundi haya. Sasa anasema alikuwa kazi yake ni haya anatumia kujitibu mwenyewe. Ila kuna hii moja alipewa, ulipewa na nani?
Hii kuna babu yangu alinipa.
Hii alipewa na babu. Kwa hiyo kama ulirisishwa. Okay. Ulikuwa unazitumiaje haya? Tuje kwenye kutumia kabla tuja kwenda sehemu nyingine.
Tunakuja hii hapa.
Ndio.
Hii si unaiona?
Ndio.
Hii kazi yake inatibu matego yale ya kutegewa njiani.
Matego ya njiani.
Yale matego kwamba mtu anakutegea na mnuia fulani kwamba hapa akipita lazima ataiona. Hii inatibu hiyo
Kwa hii inatibu matego anavyosema alivyokuwa anatumia.
na kufukuza majini yanayotengenezwa na binadamu.
Majini yanayotengenezwa yale, yaani yanayozalishwa na binadamu. Aha. Nasikia mambo hayo. Kumbe kuna majini ya asili na yanayotengenezwa.
Yanayotengenezwa na binadamu ndio kama wale wanaokuja asili ya paka.
Ah, anageuka kuwa paka,
Paka anaweza akaja akawa mbwa, lakini anatoka ni binadamu.
kawa mbwa au mnyama yote.
Inayotumika kwa binadamu, anayotengenezwa kwa binadamu.
Okay. Yaani majini watu.
Majini yanayotoka kwa watu, maana watu wana style nyingi za kutengeneza majini.
Namwona mtangazaji Rebeka kule, yuko pembeni kule amebaki ametoa macho haeleweleki kinachoendelea. Rebeka unasemaje huko?
Nadhani hapo mmenielewa.
Umebaki unashangaa pale.
Sielewi bado.
Hapo mmenielewa. Kuna
Ndio.
Kujitibu kivipi?
majini yale moja kwa moja.
Kujitibu kivipi yani?
Kujitibu.
Eh.
Unaweza ukauliza moja kwa moja, muulize tu.
Samahani ndugu, nilikuwa nauliza yani hiyo sema moja ni kujitibu, yani kujitibu kivipi, kiafya au kinini yani?
Kujitibu ndio kama hivyo ninavyokuambia, kuna matego yale. Unaweza kukutana na tego, ukavaa, yani ukalikanyaga, ukajisikia hali ni mbaya.
Mm.
Kwa ukija nao, akija
Sasa
Ukija mwenyewe
unamfanyia
swali, utajuaje kama hilo ni tego lilokukaa?
kwamba utajuaje kuwa ni tego?
unajua ukiwa na majini unatabiri vitu.
Yeye alikuwa ni kwamba anajua yeye alikuwa.
Najua mimi. Hata kama kitu kitatokea kesho kibaya kwangu, waga napata taarifa.
Okay. Umesikia kazi hiyo? Ehe.
Kupitia hiyo pembe hapo.
Kupitia
Mm.
Hapana, sio pembe.
Majini yako.
majini yenyewe.
Ah.
Majini.
Sasa kwa sasa hivi kwamba baada ya kuokoka atakuwa Roho Mtakatifu ndo anafanya hiyo kazi. Sasa hii ilikuwa mtu akija ndio unaanza kumwagua, si ndio?
Yaani mtu akija, hii hapa hii. Hii mtu akija, hii ndio naanza kumwagua.
Ndio.
Yaani kwamba hii inatoa vifungo vya mwilini. Kuna vifungo vya binadamu. Mtu anaweza akasema kwamba
Anasema kuna vifungo vya binadamu.
yule bwana yuko hivi na hivi, ngoja nimuonyeshe pale, hatafanya kitu pale, anafunga kwenye biashara, vifungo, anafunga, kwamba fanya
Anafunga vifungo. Wasikia vifungo eh? Kwenye Biblia inasema watu wachawi huloga kwa mafundo. Vifungo anazungumzia hapa.
vifungo, kufungua.
Kwa hiyo ilikuwa inafanya kazi ya kufungua ilikuwa. Aha. Kazi kweli kweli. Ehe.
Na hii hapa hii ni mvuto, yani ina mvuto.
Makubwa haya. Hii ilikuwa inavuta.
Ni mvuto, yani mvuto wenyewe wote, kama ni sehemu ya biashara, unaona, labda ni sehemu labda wewe mwenyewe kama unataka mvuto fulani, labda una mtu wako, labda mpenzi nini,
Ndio. Kuvuta yani kuvuta watu, kuvuta kwenye biashara, kuvuta yani.
biashara,
Swala la kuvuta yani.
mvuto,
Ndio inatumika kwenye nguvu za giza, ilikuwa inatumika hiyo hapo, ikiwa ina asili zake humo ndani.
nguvu hiyo.
Hautasahau wewe, utanisahau.
Umeona wenyewe hapo? Aha. Sasa ulifikiaje maamuzi ya kwamba sasa umeona ujisalimishe kwa Yesu? Kitu kilichokufanya nini kimekugusa na nini umeona?
Kwanza kilichonisababisha kwamba nije, kwa sababu kwanza hivyo vitu ninavyo, lakini sijawahi kuvitumia kwa mtu.
Au kilikuwa unatumia kwa ajili yako mwenyewe.
Vilikuwa vipo, sijawahi kusema kwamba labda mtu ni huyu kaja nitumie, hapana. Kwa sababu binafsi nahisi labda nguvu za Mungu zilikuwa zinanivuta
Ah, unahisi kama nguvu za Mungu. Yaani ni kwamba vilikuwa vipo lakini unasikia uzito kutumia.
kuvitumia. Kwa sababu mimi mara kwanza kabla sijakuwa na haya madudu, kuna dada fulani nilikuwa na kutana naye, tulikuwa tufanya wote biashara. Huyu dada alikuwa Msabato.
Okay.
Huyu dada ndo alikuwa ananishawishi sana ni kuja kwa Yesu, ila mimi nilikuwa ni mgumu kidogo, nilikuwa ni mgumu kidogo.
Kwa hiyo kuja kwa Yesu. Okay. Sawa sawa, kawaida. Kwa hiyo anasema chanzo ni kwamba alikuwa anashuhudia habari za Yesu, Na wakati huo alikuwa anausikia uzito kuvitumia hivi kwa ajili ya uganga wake. Lakini hapa alikuwa tayari ni mganga fuli. Aha. Sasa hatua ulianzaje kuchukua?
Umeona, hatua nilikuja kwanza kuchukua kutokana kwamba kweli mimi na hivi vitu, lakini utakuta wale wengine waganga wengine wananipiga vita,
Sawa. Yaani waganga wengine ukaona wanakupiga vita wewe.
wanapiga vita kwamba yani sifanikiwi, kila lengo ninalotaka nifikie nifanikiwe, kwamba nishughulike, sifanikiwi. Ukienda kwa mkubwa wako kidogo akufanikishe hivi, anakufanikiwi, anakudidimiza. Umeona, yani wale waganga wakubwa kwa unakuta ufanikiwi, unaona unazidi maisha yanakuwa magumu, kwa sababu hawa watu ukiwa na hawa watu mwilini na ukiwa na hivi vitu vyao, kama uvifanyii kazi zile hatua zao zinazotakiwa ufanye, basi wanafunga kila kitu
Ah, wale wakubwa wa uganga. Ah. Ah, wanakuletea matatizo.
na wanakuletea matatizo na shida ya maisha. Kwa sababu mimi nilifikia stage hata kazi naweza nikafanya kazi, yani sio ilifikia, nimefikia, yani ndio hatua niliyokuwa nayo kwamba hata kazi nikifika nifanye kazi naweza nikafanya siku 15 nikaacha bila sababu, au siku 20 nikaacha bila sababu ya msingi, nikaacha mwenyewe bila sababu ya msingi, au sengine kufika katikati ukaumwa tu, umeona.
Okay. Okay. Na wewe mwenyewe ukaacha. Ndio.
Alafu
Yalikuwa yanakutumikisha. Kwa maana nyingine alikuwa anatumikishwa na hizi nguvu ambazo zilikuwa zina za giza hizi ambazo tunakwenda kuziangamiza leo kwa maziko makuu.
la pili,
Ndio.
kwa sababu kuna awamu ya kwanza, kuna mzee wangu mmoja, huyu mzee aliniambia nyota yako kubwa sana ya uganga,
Alikwambia nyota uganga kubwa.
una nyota kubwa, umeona.
Eh.
Sasa ili sikulionea kwa sababu ndio maana waganga wengine wakawa wanajisumbua, kwa sababu mimi mpaka najiuliza mbona waganga wengine mtu anachukua uganga mbona hapati shida kama ninapopata mimi, mbona achezewi na wachawi kama ninavyochezewa mimi?
Eh.
Ndio nikaona kama vile alivyoongea yule mzee ni kweli, kwa sababu mimi nimeshafikia hatua mbalimbali. Mimi mpaka kuna kipindi fulani mwezi kama uliopita hivi nyuma nilitupiwa jini la Freemason kwamba kuna mtu alikuwa anataka anitumie mimi kwa kunitoa kafara.
Okay. Kutoa kafara tena. Ah, mnasikia watazamaji hapo kwamba alitaka atolewe kafara.
Ikabidi tena nitoke mimi niende kwa ustazi, maana nikaelekezwa kabisa, kwa sababu ukiwa na majini wanakuelekeza kwamba kumekuja kitu fulani kwenye mwili wako, kitu hiki kimetumwa na fulani, na huyu mtu fulani anataka akufanyie kitu fulani, kwa hiyo inabidi uende ukafanywe hivi ukafanywe hivi ukafanywe hivi, umeona.
Okay.
Ikabidi niende kwa ustazi akanisomea kisomo na chungu, nimeenda na chungu akanisomea kisomo, kile chungu kaenda kukivunja njia panda, yule jini kule wa Freemason aliondoka. Ni jini wa kizungu Kizungu ni mzungu huyo
Okay. Jina la kizungu. Sawa sawa. Jina la Freemason la kizungu umesikia huko? Aha.
Nikaja yani hiyo misukosuko niliyopitia ni mikubwa sana, ndio hivyo misukosuko hiyo, yani unakuta hali yenyewe tete, hela huna, kuna labda unakuta kama hivyo umetupiwa jini la Freemason. Maana jini la Freemason ukitumiwa na mtu ile linakaa siku 7, siku ya 7 linamaliza kazi yake iliyotumwa. Umeona, kwa ukichelewesha siku ya 7 ikipita huyo anakufa.
Unakufa.
Maana linakuja kutoa kafara tu.
Okay, jina la kafara.
Ile la kafara
Kwa hiyo kuna mtu anakuwa anakutoa kafara.
alikuwa anataka anitumie, umeona.
Oh. Alikuwa anataka atumiwe na mtu kikafara, kwa hiyo itakiwa afe. Sawa?
Umeona, kwa nikaenda nikasomewa kisomo nikalitoa.
Ndio.
Sasa nahisi kuna nguvu nyingine zinaniita, kwa sababu kuna siku nimelala usiku kutokana na shida nilizokuwa napitia mihangaiko.
Ndio.
Nimeota yule dada nilikuwa nafanya naye biashara, kwa sababu yule ni msabato kweli. Yaani imani yake iko juu sana. Nimeota ananiita mimi.
Sawa.
Ananiita njoo, njoo, njoo huku, huko usiende, njoo huku.
Sawa sawa. Ametumiwa kutokea kwenye maono kukuita kuja kwa Yesu upate wokovu.
Ndio kwa Yesu, njoo, njoo huku, huko usiende, njoo, njoo huku.
Okay.
Umeona sasa nilipoona ile hali ikabidi nimfuate. Nikamfuata, tukaenda tukanifanyia maombi, tukafanya maombi.
Kwenye ndoto.
Yani baadaye ile ndoto kesho yake nilimfuata kiasilia.
Ah, kiasili kihalisia.
Akanifanyia maombi, tukafanya maombi. Kutoka pale nikaona matatizo yanazidi yanazidi, na nikiona kanisa naliogopa.
Ukawa unaogopa kanisa.
Ogopa kanisa, silipendi
Kwa hiyo akiona kanisa anakimbia. Mnasikia kazi hiyo?
kabisa.
Aha.
Umeona? Lakini Mungu kama sio Mungu, kuna siku nikapita hapa, maana ile kanisa pia nilikuwa pia silijui kama kuna kanisa.
Ulikuwa hujui kama kuna kanisa hapa. Tuko Tanga hapa jamani, kwenye madhabahu yangu namba 1 hapa Tanga. Wale watu mlioko Mbezi kule mnafahamu, mnatufuatilia kule Mbezi.
Kwenye madhabahu ya Lango la Baraka namba 2 kule Nabii wa Ishara Tanzania. Hapa tuko madhabahu namba 1 hapa Tanga. Kwa nakuwekea vizuri uweze kujua, si ukatazama ukafikiri tuko Mbezi. Hapa tuko Mbezi, tunaonana wiki hii ya kuanzia tarehe leo tarehe 21. Leo tarehe 21, kuanzia tarehe 23 hapo 4 5 tutakuwa tuko wote pamoja Dar es Salaam. Kwa hiyo nafanya kazi kuimalizia hii kazi huku ya kuteketeza kazi za shetani, kisha niweze kurudi kuja kuwahudumia. Sasa huyu anasema alipita hapa, baada ya kupita ndio ukaona kanisa. Ulipoona kanisa ukajisikia nini?
Nilipoliona hapa nikajisikia kwamba hapa panafaa mimi nifanye ibada na mambo yangu mwilini pia yataondoka.
Yaani ulijisikia tu hapa panakufaa.
Pananifaa. Nikaingia na hapa nikaa na amani na hapo, nikaingia nikaa na amani na hapo.
Yaani ukawa na amani na kwa mkuingia hapa. Hey. Maanake nguvu ya Mungu, ya nguvu iliyoko hapa ilishinda ile roho ya uoga ya kuogopa ile.
Kwa sababu makanisa, umesikia makanisa huko nako yapita ni mengi sana.
Makanisa ni mengi unayopita.
Ni mengi sana
Ndio maana nimeshangaa imekuwaje utokee hili alafu limejificha hapa.
limejificha, lakini nikaona kwamba hapa pananifaa.
Yaani nafsi yako ikaona hapa ndipo.
Hapa ndipo. Lakini ndo nikaingia hapa nikafanya maombi, sio nikamueleza nabii huyu Prophet, nikaongea naye akaniombea.
No. Nabii mdogo.
Kulikuwa na jini linanisumbua. Kwa ile jini sasa hivi sipati njozi zake. Unaona limekata njozi zake.
Limekata. Ameombewa na Junior Prophet na lile jini likawa limekimbia, halimjii tena.
Alinijii njozi zake.
Kwa hiyo ukapata ushahidi kwamba kuna nguvu.
Nikaona kwamba kuna nguvu, na nilikuwa naumwa, kulikuwa na viwele vinanikata tumboni. Nikaja Prophet akaniombea hapa. Kweli kesho yake nikapata nafuu, nikapona vile, ile hali ikaondoka.
Ukaona huoni ile hali.
Unaona?
Unasikia wenyewe hapo? Ha?
Kwa nikaona kwamba kabisa kwamba hapa pana wajibu ni nikakae hapa hapa.
Kae hapa. Ukomae hapa.
Sema kwa sababu roho bado changa inayumbishwa bado.
Ndio. Sasa ndio maana nikasema kabla sijakuleta hapa kwenye live nilikwambia cha kwanza kabisa uwe uko tayari kutulia kanisani. Sasa kama uko tayari, yani utakuwa umejiponza vibaya mno. Kwa sababu baada ya kutulia hakuna jini litakalokusumbua.
Sio la Freemason wala sio.
Hakuna pepo la aina yoyote linaweza likakusumbua tena. Kwa sababu sitaelekezwa namna ya kukaa na kuishi.
Ndio.
Ukishaelekezwa namna ya kukaa na kuishi utaweza, kwa sababu wakati utakuwa na ulinzi wa Mungu. Yaani roho ya Mungu ndio itakao kuwa inakulinda, sio majini tena.
Sawa sawa.
Ndoto utakazopata zitakuwa zinasimamiwa na roho ya Mungu iliyotumwa na Yesu.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri? Yenyewe itakuwa ikifanya kazi na wewe ndani yako. Uioni, lakini kwenye ndoto utakuta kuna nguvu zinatokea. Hata unapokuwa wanatokea maadui, utaona zile nguvu hata kuongea utasikia anaongea kabisa. Anakwambia fanya hivi. Saa zingine utaona kama ni mtu, lakini sio mtu. Ni Roho Mtakatifu, roho ya Mungu, unasikia Roho Mtakatifu. Ni roho ya Yesu mwenyewe, anakuwa katika hali ya roho bila mwili.
Ndio.
Anakuwa anakuongoza cha kufanya ili ushinde adui, ushinde mashetani.
Kweli
Ile haiwezekani kama utakuwa unarukaruka, mara leo Jumapili upo, mara Jumapili haupo. Haitawezekana, itakusumbua mno.
siwezi kurukaruka.
Yaani unaambiwa hata kama una dharura, waambie hii dharura naomba nitakuja baada ya ibada. Yaani kwa hali ulionayo usithubutu kukosa dozi ya ibada. Ile dozi ya ibada ya Jumapili ya wiki moja mara moja. Ndio maana unakuta baada ya siku 7 lazima upate hiyo dozi. Ile ibada moja ile ina kazi yake kubwa sana kwenye nafsi yako.
Sawa.
Ile moja tu ukiikosa, shetani anakwenda kudai kwamba huyu mtu ndani ya siku 7 hizi aliacha nafasi, turuhusu sisi. Na ukija unakushambulia kweli.
Wala nguvu za giza hazitoruhusiwa tena.
Haziwezi kupita, kwa sababu baada hapo ninakwenda kubatiza.
Ndio.
Baada hapo nakwenda kukubatiza ujue.
Ndio.
Haziwezi. Kuna mwenzako mmoja alikuwa mganga kamili kabisa. Hapa tayari hapa amefunguliwa juzi ya kwenye semina hapa. Jana nimeenda kumbatiza. Kufika pale baharini pale mengine akamalizikia pale pale. Yaani anataka kumbatiza kabla bado yakachomoka. Kwa hiyo ghafla akapoteza ufahamu wakati mimi ndo nataka nimbatize. Kwa nilichofanya nilimalizia tu kumbatiza na kumuibua tayari yameshaondoka. Yaani hapo kwa hapo.
Sawa sawa.
Sio, unaelewa vizuri?
Mimi bwana kusema kweli.
Labda nikwambie na wote mnaotazama, kwa nini majini na mashetani hayawezi kupambana na nguvu ya Yesu? Yesu ni Mungu mkuu kuliko Mungu wao wanaomuita Mungu wao. Majini na mapepo Mungu wao ni Lucifer.
Yesu ni zaidi ya Lucifer. Sijui naelewa vizuri?
Ndio.
Na wanamjua, sio kwamba wamjui. Yaani na mtu kama yuko serious, wanajua huyu kampokea kwa sababu hatanii huyu yuko kweli. Kwa hiyo wanakuogopa. Akishajua huyu yuko serious, wanaogopa. Kwa sababu wanajua utalitaja lile jina. Wanajua utalitaja na uko serious, watapata madhara. Kwa hiyo hawataki kucheza na mtu namna hiyo. Kuna mmoja wakati anataka kuja kubatizwa juzi, yakamtokea usiku, yakamwambia, kwa hiyo unaamua kutusaliti kabisa, hututaki tena.
Na mimi kweli kama nilivyokuja kuombewa siku ile.
Ulikuja kuombea siku ya kwanza, eh?
Ni jini, kuna jini wa kike mimi nilikuwa naota nafanya naye mapenzi.
Jini la kike.
Jini la kike.
Nasikia kazi hiyo.
Lilikuja likaniambia kwenye njozi kwamba sasa hivi wewe fulani sasa hivi unanikataa, unitaki tena. Yaani wewe fulani mimi wewe fulani ninapokupenda kutoka rohoni, yaani wewe sasa hivi tena unitaki, unanifukuza.
Unanisaliti.
Nitakuondoa mara moja.
Basi na yeye aliambiwa hivyo hivyo. Yakamwambia tutakuua. Akawaambia kwa jina la Yesu hamtaweza kuniua, maana roho yangu imeshikwa na Yesu. Na wewe unatakiwa ujibu hivyo hivyo. Kwamba roho yangu imemkabidhi Yesu, kama mtamweza Yesu ndio mtaniweza mimi, na mtamweza. Kwa sababu yeye ni Mungu wenu, aliwaumba nyie. Yesu ni neno, ni tamko la Mungu ambalo lina roho. Ni ndio linalohukumu viumbe vyote. Ukisikia Yesu anahukumu viumbe vyote, manake ana uwezo kutenda lolote kwa kiumbe chochote. Sijui unanielewa vizuri hapo.
Nimekuelewa.
Ndio tunapokuambia imani ndio iko hivyo. Na ndio maana ukiona waganga wakubwa wanaweza wakasalimu amri, wanasarenda. Wakati mwingine kuna watu waliozama kwenye elimu ya majini ile ya ndani kabisa, na bado wanakuja wanasarenda. Sababu kubwa ni kwa sababu wanakutanaga na uweza mkubwa wa Yesu unaopita Mungu wao unaomuitaga wao Mungu. Yule kule kuzimu wanaomuita Mungu wao, wanashangaa anashindwa nguvu sasa. Wakikutana na Yesu, tena sio na Yesu, yani watu wale wa Yesu wanapokuwa wanaomba wao wanashindwa kutenda kazi. Sasa siku moja kuna mmoja aliuliza, ambaye sasa hivi ni mchungaji. Alikuwa shehe mmoja mkubwa sana, alisoma nje huko. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Sasa alikuwa ndio Sheikh Rashid. Asikia akasema hivi, kama mna nguvu, mnanitishia mimi mna nguvu. Mbona siku ile tulishindwa, yale majini yalipigwa moto, yalichoma moto, yakarudi yamekunjana uso. Na ni watu tu walikuwa wanapiga maombi pale. Mimi mniache, hamniwezi. Wakati anataka kuondoka wakawa wanamtishia. Wakasema hamtaniweza, kwa jina la Yesu hamniwezi mimi. Kwa jina la Yesu nimejificha ndani ya Yesu, hamtaniweza na Yesu atanitetea. Hawakumweza sasa mpaka leo amekuwa mtu mkubwa. Amekuwa mtu juzi nimekutana naye. Tukasalimia naye ananifahamu. Tukaonana akasema, "Ah, kumbe ndio nabii wa ishara Tanzania." Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Sheikh Rashid. Ana ushuhuda wake mmoja ambao mimi ulikuwa unanibariki sana. Yaani ni ushuhuda mkubwa sana. Ni mtumishi, ni mchungaji sasa hivi.
Ndio.
Ni mchungaji, ana jina lake lingine sasa hivi. Ana jina lake lingine. Kwa hiyo ni kwamba ukaona kwa staili hiyo ni heri ukabidhi vitu vyote kwa viteketee.
Bora nikabidhi vitu vyote kwa sababu naona nateseka.
Vinatesa, vinakutesa.
Natesa, napata shida.
Sasa huu utakuwa ni mwanzo mpya kwako wa maisha, kama wewe utaishi wewe kama ulivyoumbwa na Mungu
Ndio. Ndio.
unavyostahili. Hakuna kiumbe kitakuwa kinakulimiti kwamba upate au usipate. Sababu majini yana kawaida ya kukulimiti kwamba wakitaka upate usipate upate.
Ndio. Wakigoma kwamba leo upate kitu upate kitu.
Sasa hivi hakutakuwa na hiyo issue. Utakuwa ukitafuta unapata. Kwa sababu nguvu za Mungu ndio zitakuwepo zinafanya kazi na wewe.
Sawa sawa.
Kwa sababu itakuwa asubuhi utaomba, mchana utaomba, jioni utaomba, wakati mwingine hata uko njiani unatamka moyoni mwako, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu mimi siwezi chochote, nguvu zako naomba ziniingie na zinisaidie, zinipiganie. Bwana Yesu nifanye hiki, Bwana Yesu niletee hiki. Naamini ninapokuomba wewe unasikia na unasema tukuombe chochote. Kwa hiyo utakapokuwa na experience, unazoea mazoezi hayo, hadi kwenye ndoto utashangaa jina la Yesu linakuwa ndio linafanya kazi. Ni kuanzia leo leo, yani sio kwamba mpaka siku ngapi. Yaani ile ni elimu ambayo hii ninayokuambia ukiinasa hapa, ukaisikia hivyo, ukaondoka ukaanza kufanya kazi, inaanza kazi sasa hiyo. Kuna mtu mmoja aliokoka kama leo. Alipokata shauri tu, nikampa kazi ya kutoa pepo, akalitoa pepo. Sasa akashangaa, yani yeye ndo amekata shauri, ameokoka Jumapili. Ana wiki moja tu, yani kama hivi wewe leo uokoke. Alafu Jumapili nikwambie hebu toa hilo pepo, liamuru kwa jina la Yesu liondoke. Mpaka uhakikishe limeondoka. Aliliamuru mpaka likaondoka. Sasa akashangaa imekuwaje? Nikamwambia hivi, yale uliyoyaamini yanafanya kazi muda ule ule unapokuwa umeamini. Kadri unapoamini na Mungu anaingia pale pale kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ndugu zetu ambao mnatufuatilia, Kwenye channel yetu ya YouTube na ya Nabii wa Ishara Tanzania na Facebook. Kwanza niwaalike kujiunga na grupu la wenzenu ambao ni wengi, wako watu walioko Marekani, walioko Ulaya kule, na wengine wako Kenya sasa, na walioko Zanzibar na walioko Tanzania, wanaochangia madhabahu hii kwa ajili ya utendaji mkuu uliotukuka wa kazi za unabii pamoja na deliverance na ukombozi kama mambo haya mnavyoyaona. Tuko serious kweli kweli. Angalia video zetu zingine zilizopita nyuma kidogo, utakwenda kujionea matukio ya siku mbili tatu hizi ambapo wamefuatana watu ambao walikuwa wanafanya kazi kama hizi kwenye semina yangu ya Tanga hii iliyokuja kimya kimya. Kumbe nimekuja kwa makusudi makubwa sana na Mungu ameweza kuwakomboa watu kweli kweli. Basi kwa kumalizia niseme tu kwamba kwa sasa umejiandaa kuwa mtumishi wa Mungu, kwamba unataka kuwa mwana wa Mungu na mtumishi wa Mungu ili ukapate kumtumikia Mungu.
Nataka kuwa mwana mtumishi wa Mungu kabisa.
Kwa vile ulikuwa unatumikia haya, jitahidi kuwa mhudhuriaji mzuri na kuwa na ujifunze mengi na uulize maswali sana kwa nabii wako ambaye atakuwepo hapa, ili akufundishe yote, uyajue yote usiyoyajua.
Ndio.
Utakapokuwa unauliza sana utajua mengi sana haraka. Ukijua mengi sana haraka utaanza kuwa mtumishi wa Mungu mapema haraka.
Sawa sawa.
Lakini utumishi utakaofanya wote hakikisha unauliza. Lazima uulize wenzako waliokutangulia kwamba baba mchungaji ama nabii wangu, naomba unielekeze hapa kuna hili na hili, nafanyeje? Sote unaotuona hapa tulikuwa watupu, hatuna kitu, hatuelewi chochote. Tulijileta kanisani hivi hivi kama ulivyokuja wewe. Hata mimi nijileta hivyo hivyo.
Ndio.
Mandoto yalinifuata, mengine manyoka yamenitesa huko. Mwisho wake nikatoka vilizilizi vile tupa huko. Mwisho nikasema hata hapa nijiendee tu kanisani. Kwa nilienda nikiwa mtupu, sina kitu. Leo ndio unaona mambo yote yanafanyika. Nisingetii hata leo usingeokolewa na wewe hapa.
Ni kweli.
Nilikubali kutii nikajipeleka kanisani mwenyewe, kanisa moja hapa Patanga niliokoka.
Ndio.
Kwa hiyo leo sasa nimekuwa na mimi mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye Tanzania sasa inanifahamu, mpaka mataifa mengine yananifahamu. Simama hivyo hivyo, usiogope dhiki, usiogope mapito ya muda mfupi, usiogope matatizo. Yakija yaambie tumtapita. Nyinyi kawaida, matatizo nyinyi kawaida. Kwa hiyo yasikutishe. Ili usiwe na roho ya kukata tamaa. Yanapotokea useme na yale matatizo, yaambie hivi, mtapita. Hamwezi kuishi kudumu ndani yangu. Nyinyi matatizo tu mnakuja kunipima mimi, lakini mimi ninachojua mtapita na mimi nitaishi maisha mazuri ninayotaka, kwa sababu Yesu yuko pamoja na mimi.
Sawa sawa.
Kila unachokiri ndio kitakachotokea. Kwa hiyo wapendwa, Mungu awabariki sana. Na kutoka hewani huyu ni jina lako la asili unasema ilikuwa nani?
Nicholas.
Asili uliitwa Nicholas. Nicholas, lakini umesema ulikuwa Muislamu.
Ni Muislamu, sio nilikuwa ni Muislamu swala tano.
Ni Muislamu kweli.
Ni Muislamu swala tano kabisa.
Nasiri.
Jina lako la asili lilikuwa nani?
Jina langu la asili lilikuwa Sadiki.
Sadiki.
Sadiki. Ah, kumbe kuna inaitwa Sadiki. Na ulikuwa kumbe unaswali sala tano.
Swala tano. So yani nilikuwa na swali, nilikuwa kuacha hivi, nimekuja hapa ndo nimeacha kuswali. Kwa sababu majini, kwa sababu yenyewe ndo ananiforce ni swali.
Yaani baada ya kuja hapa kanisani ndio. Haya, ilikuwa inakuforce.
Ananiforce ni swali. Yaani kwamba ikifika muda wa azana unajisikia vibaya, lazima uende msikitini ndio.
Sasa inakupa kama kiu hivi, kama maumivu.
Maumivu ukienda
Sasa ukiona tu adhana imetokea, sasa leo nakufundisha. Ile muda wa adhana ukifika tusema Yesu nakushukuru, maana saa hii ndio saa ya kwenda kukuinua jina lako. Kwa jina la Yesu nakushukuru, umenipa nguvu. Kwa jina la Yesu umemshinda huyo adui aliyekuwa ananitesa. Kwa jina la, yani ndio saa ya kumtukuza sasa Yesu. Jichimbie mahali ni kwenye chumba kwenye nini? Ule muda badala ya kwenda kwenye swala zile, wewe unaingia kwenda kulitaja jina la Yesu mara nyingi.
kwenye maombi.
Wewe utaona mambo utaona maono ya ajabu makubwa ya malaika wa Mungu akikutembelea mpaka ushangae. Yaani ile ukiona ile usinyamaze, wewe toka sasa nenda kaanza kulitaja jina la Yesu kule ndani.
Sawa sawa.
Yaani utakuwa chombo chenye nguvu kweli kweli. Mungu akubariki sana Bwana Saidi ambaye sasa utakuwa ni Nicholas. Hatua itakayofuata utaiona ni wakati tunambatiza. Mungu abariki sana. Tunaondoka hewani, Nabii wa Ishara Tanzania. Tutaonana katika matukio yanayofuata. Amen. Shika. Wape taarifa. Kama jinsi ambavyo mnaona, sasa ninaanza kwanza kuangamiza katika roho na kwenda kuangamiza physical. Nazifungua mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu zake aliye juu Kamulike macho yake katika matunguli haya na funguo hizi za kishetani. Hizi funguo za kishetani kuanzia sasa, kwa mamlaka niliyopewa kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, nafunga kwa jina la Yesu roho ya mauti juu yake zikapate kufa zisifanye kazi. Nafunga kwa jina la Yesu roho ya maradhi na magonjwa yote juu yake kwa jina la Yesu yapate kufa yasifanye kazi. Nafunga kwa jina la Yesu mikosi na nuksi juu yake ipate kufa na isifanye kazi. Nafunga roho zote za uharibifu na kila aina ya uharibifu wake kwa jina la Yesu upate kufa usifanye kazi kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo, kazi yao imekufa, mamlaka yao imekufa, uwezo wao umekufa na nguvu zao zimekufa. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa jina la Yesu nageuza katika ulimwengu wa roho mafuta haya yaliyotoka katika ardhi kuwa nguvu ya mlipuko ya kulipua kama ile vichocheo vya moto unaokwenda kuteketeza jehanamu. Kwa jina la Yesu, nguvu ile ya uteketezaji wa zile roho zisizokufa katika moto ule wa jehanamu, ile nguvu ya ule moto kwa jina la Yesu iwe ndani ya mafuta haya kuangamiza tunguli zote hizi kwa jina la Yesu. Isibakie jini lolote wala pepo lolote litakalokuwa hai baada ya hapa. Kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, mauti iwe juu ya tunguli hizi, mauti iwe juu ya tunguli hizi, na hakuna masharti, ni kuangamia, kufa na kuteketea milele kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye hai. Naua na kuteketeza tunguli hizi kwa mamlaka niliyopewa katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naomba kibiriti. Mbona kibiriti hamna sasa?
Junior. Junior. Prophet.
Si kibiriti mbona hamna?
Kibiriti. Oh, wenda kununua.
Yaani ndo nanunua wakati mimi nimeiba mafuta tayari. Mazembe kweli kweli. Naleta mafuta alafu nakwenda kununua nani ni kibiriti. Sasa ikikauka hii.
Ndio hapo. Lakini inashika.
Leta tuteketeze hapa haraka.
Sasa baba, kwenye hao matunguli huwa wanawekaga nini yani?
Yaani humo ndani sijui humo ndani kuna maagano sasa. Kwa wale ambao mfahamu, mara nyingi tunguli kama hizi ndani kuna maagano. Ndio maana juzi wakati nahubiri hapa nilikuwa nasema walete toe matunguli tuyachome. Sasa hii humu ndani kuna maagano. Na maagano hayo ni udanganyifu tu, yani ni funguo zinazokonekti mawasiliano kutoka kwa mtu na yale mapepo. Kwa maana nyingine ni funguo za maarifa ya giza. Mimi naita ni funguo za maarifa ya giza ndio zinazowekwa mle ndani. Yaani hivi ni vibweta vya funguo ama maagano. Inabidi uwashe. Washa. Ngoja mwenyewe aliyempokea huyu mtu alipue hapa. Naam, tunafunika mpaka kuzimu, kila kilichokuwa kimeumbika humu kiwe ndio basi tena milele. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kazi za majini tokeni hapa na nyinyi mmetoa macho tu hapa na nyinyi. Toka. Teketea kwa jina la Yesu. Kila jini, kila pepo, kila roho ya kuzimu teketea kwa jina la Yesu. Hakuna kinachosalia. Hakuna kitakachosalia. Nini? Choma kabisa ungue yote. Yaani unajua kuteketea? Kuteketea kabisa yani. Yaani kila lafu nini weka hapo. Unaona? Kila lafu weka hapo.
Lakini kwa mfano kama hivi unavyochoma hapa, wenyewe wanaelewa kwenye falme zao.
Wanaelewa. Washajua kwamba tumeisha, kazi yetu imeisha. Hatutakuwa na mamlaka tena. Washajua ni shughuli hapo, yaani hapo madhabahu inakufa, inaangamia. Na maandiko yanasema kwamba mkifika huko teketezeni Madhabahu zao na mashela yao. Hii ndio kazi inayofanyika. Kwa hiyo hapa ni kazi ya kuteketeza. Tumeua madhabahu hapa. Hii ni madhabahu ya kiganga imekufa, miongoni mwa madhabahu ambazo zingeenda kupotosha, kupoteza watu wengi duniani. Hii hapa imeangamia. Tunguli tatu ambazo umeziona mwenyewe hapo zikiwa ndani ya vibuyu na pembe yao moja kama jinsi ulivyoona imeishia hapa. Imeishia hapa. Na hii ndio mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo aliye hai, anayeishi sasa katika roho, kuangamiza vitu kama hivi ambavyo vimetengenezwa kutoka kuzimu, vikiwa vinajiconnect na majini ya kuzimu, na havina mamlaka milele, havina uwezo milele, havina nguvu milele, kwa kuwa yeye aliyetuita yu mkuu kuliko viumbe vyote, kuliko viumbe vyote. Na hakika adui ameteketea. Adui ameteketea. Teketea, ungua kila sehemu, usisalie hai. Haya, mmeona mchuzi huo? Mulika karibu. Umeona mchuzi ule? Kufa, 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 kufa. Huo uhai wenu wote kufa. Kufa mpaka kuzimu. Kufa kwa jina la Yesu. Kila kona yako na kila mlipojificha. Kufa kwa jina la Yesu. Huo ndio ulikuwa uhai wao. Unaona kunavyochemka? Unaona kunavyochemka? Unaona? Haijulikani mafuta si mafuta, makorokoro gani si makorokoro. Ile pembe nayo imeshaangamia ile kule.
Ile kule.
Pembe ni ngumu.
Hiyo imetoboka lakini.
Imetoboka eh? Iungue, iungue kabisa. Hakuna kubaki kitu. Cheki mafuta, cheki manani yaliyoko ndani, cheki. Sijui mafuta sijui ni vitu gani.
Mafuta sio mafuta.
Unaona? Toeni vichwa vyenu hapa nyie.
Wanabu na nyo. Hebu igeuze pembe. Igeuze pembe. Upande kama vile hujaungua vizuri, uwa chini.
Ona kazi hiyo. Tunguli la kwanza mmeliona hapo lina mafuta, ila pili lina mafuta na ili pembe hapa. Kufa wewe pamoja na vifaranga vyako vyote.
Hayo ni nini? Mbona kama maji sio maji haya?
Haya maji sio maji, hayajulikani vitu gani. Nafikiri mnaona, umezumu hapo.
Ni tunguli. Mchanga sio mchanga.
Umeona hiyo tunguli hapo? Umeona eh? Giza.
Mchanga sio mchanga.
Na waangamiza nyie wote na kila mtandao wenu kwa jina la Yesu aliyenituma na mwenye mamlaka juu ya roho zote. Mmekufa pamoja na vifaranga vyenu vyote mlivyovizalisha. Hamtakuwa hai. Mmekufa kuanzia leo. Na tamko hili nawaua nyinyi pamoja na viumbe vyenu wote mliowazalisha kwa jina la Yesu. Hamtaishi. Wow. Leteni tunguli zenu tuziteketeze, mkapate kumgeukia Mungu aliye hai. Cheni kutumikishwa na majini na mashetani, mwisho mwende jehanamu bure. Huo ni wakati wa nuru, giza limetosha. Kutumikia mashetani inatosha. Uje wakati watu wamtumikie Mungu aliye hai. Choma matunguli yote. Aufi huo. Aufi. Unaweza ukaujengea nani ile? Kuna ile nani ile, alafu unafunga kamba. Unaweka kamba.
Sasa ile si ndio choma lina nani linashika. Sio hilo tunaona hapa enea si haya. Lazima lishike. Tatu vizuri usi. Si daftari.
Nani kalileta? Nani?
Hata tujue.
Sasa unaliacha naungua? Si kitabu kile. Nani kavileta kavifungasha?
Hata Sijui afu imetupwa hapa.
Rebeka, nani umefungasha vitu kolokolo vya nani mpaka na madaftari humo? Eh? Mara bajambo.
Hii kuichoma mpaka iive, maana mtaitafuna.
Talahoa ndo hao hao. Talahoa ndo nini?
Eh?
Talahoa.
Ndo nini? Nini?
Talahoa ndo nini?
Katiba na kanuni za
Kanuni za Talahoa. Talahoa.
Talahoa. Talahoa ndio nini? Tanga Lodges and Hotels Owner. Ah. Kanuni za umiliki wa hoteli. Jamani, anataka kumiliki hoteli hapa. Tunachoma tunguli tunapata na kanuni za kumiliki mahoteli hapa. Ui.
Yaani kuiunguza mpaka iive jamani, ni pembe hii. Bora muifikie sehemu.
Sasa hii hapa itaenda kufukiwa chini.
Inapondwa pondwa hiyo. Itapondwa pondwa hiyo.
Tapona ponda.
Ila mkinani mkichoma kwenye mkaa, mnaweza mkachoma kwenye mkaa ikaiva.
Eh? Ah.
Kaiva ni mboga.
Pembe.
Hebu fanya hiyo hapo.
Si unajua tunguli za ndani ya pembe zile.
Sasa kibo mbona hakitaki?
Akitaki.
Kuiva kuteketea kidogo
Imekatika.
Kimekatika eh.
Ah, ni mpaka ilipofikia hapa imeisha. Milele kwa jina la Yesu msifanye kazi tena.
Kitabu hakitaki kuzima.
Nimeua uwezo wenu milele. Kwa jina la Yesu hamtafanya kazi tena juu ya mtu yule, juu ya yule mhusika na juu ya yeyote ambaye mlikuwa mnamtumikisha.
Hakitaki kuzima kweli.
Kwa jina la Yesu mmefungwa milele.
Tateketea tu. Kitabu hakitaki kuzima jamani. Tateketea.
Tayari.
Ni finish.
Nadhani kama jinsi ambavyo mmeona tumeshamaliza kazi ya kuchoma hizo tunguli tatu, vibuyu viwili pamoja na pembe yake, na imeshaangamia, imeteketea.
Hakitaki kuzima.
Hakika Yesu ni mkuu na ndiye mtawala juu ya maisha ya huyo aliyetoa hivi vitu kuanzia leo. Hakuna tena kingine kitakachoweza kuleta shida. Ni majira ya watu kusalimu amri kwa Mungu aliyewaumba na kuachana na utumwa wa shetani na ibilisi. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mganga aliyesalimu amri na kuviweka vitu hivi mbele za Mungu ili viteketezwe. Wote ambao mnatutazama kutoka kona zote za dunia, elewa kwamba mambo yote yanawezekana kupitia jina la Yesu ambaye atakuja kuhukumu ulimwengu, na siku hizi ni za mwisho. Changamka utoke mikononi mwa shetani, ujisalimishe maisha yako kwa Mungu aliye hai. Mbarikiwe sana kwa kutufuatilia na endelea kutufuatilia katika vipindi vingine. Amen.